Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tukaendelea na darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Darsa iliyopita tulimwelezea Nabii Musa na alivyopambana na waganga wa Firaun, na baada ya kuwa waganga wameahidiwa na Firaun wakimshinda Musa watapatiwa mali mingi sana na watakuwa na cheo katika serikali ya Firaun na watakuwa ni katika wale watu wake wa karibu. Na mjadala ama munakasha ukaanza, mashindano yakaanza, na matokeo ni kwamba Nabii Musa alayhi salatu wassalam akashinda, na waganga wale wakaamini pale pale, kama tulivyoelezea kwamba fakharru lillahi sajidina, wakapomoka wakasujudu, wakamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku akisema amanna bi rabbil alamin, tumemwamini Mola wa viumbe wote, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa na Harun. Sasa baada ya kuwa wameamini, Firaun alichukua hukumu ipi juu ya hawa waganga? Tarehe yasema ya kwamba alima Firaunu, huyu Firaun alijua an innahu lam yu'jiz Musa walakinna Musa ajazahu, ya kwamba hakumshinda Musa bali Nabii Musa alimshinda Firaun, ama amemshinda Firaun. Lakini faarada an yastura hazimatahu, Firaun akataka kustiri kushindwa kwake na kubambanya bambanya watu wasifahamu kwamba ameshindwa. Faqala lisahara, akawaambia hawa waganga ambao kwamba aliwaleta ni yeye mwenyewe kutoka katika kila kipembe cha Misri waje wapambana na Nabii Musa, akawageukia na akawabadilishia kibao kama wanavyosema wenyewe. Akawaambia, na tarehe yasema wakana sahibu makrin wa khida, na Firauni alikuwa ni mtu wa vitimbi, ana siasa, ajua kubadilisha maneno hapo kwa hapo. Akawaangalia wale waganga wake aliowaleta, na wamemgeuka na wamemkataa na wameamini kwamba Mungu ni mmoja peke yake, Mungu wa Musa na Harun. Maneno yapi aliwaambia waganga? Qur'an yatuambia ya kwamba akawaambia waganga, innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra falasawfa ta'lamun la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum ajma'in. Akawaambia waganga wake alowaleta mwenyewe ya kwamba hakika huyu Musa ndiye mkubwa wenu ambaye kwamba allamakum sihra, amewafundisha uganga. Hebu angalia mambo yalivyobadilika. Nabii Musa ametoka Misri zaidi ya miaka 10, ameenda Madian. Aliporudi kwamba yeye ni mtume ni miaka 10 imeisha. Alipokuja moja kwa moja akaenda kwa Firaun kumpelekea ujumbe. Firaun akaonyeshwa fimbo na mkono unavong'ara na fimbo kubadilika nyoka, akasema huyu bwana amekuja na uganga. Na akawashauri watu wake wa karibu, wakamwambia ita waganga wote wa Misri waje wamshinde. Firaun alipoita waganga wakapambana na Nabii Musa, na Nabii Musa akapambana na wao, na Nabii Musa akashinda. Nabii Musa mwanzo kuwaona waganga hao aliowashinda ilikuwa ndio mara ya kwanza kuwaona katika kiwanja cha mashindano. Kisha huwaje akawa yeye ndiye mwalimu aliowafundisha wale uganga. Kisha pia wewe ukiwa umejua kwamba hawa nilowaleta hapa mwalimu wao ni huyu ambao kwamba nitakuwapambanisha na yeye, huwezi kufikiria labda waweza jamaa wakafanya heshima ile ya kiwalimu akamwatia ili apite. Kwa nini umewaleta wanafunzi wa Musa wapambane na yeye? Na kuna uwezekano mkubwa ukimchukua mwanafunzi apambane na mwalimu wake, Labda ile heshima, sema mwalimu wangu bwana kimshinda atakuwa ni aibu, afadhali nijifanye nimeshindwa mimi. Ilikuwa fikiria yote hayo kwamba hawa wakija ni wanafunzi wa Musa watampata nafasi Musa apite, lakini wewe umeleta watu, umewaamini, umekubali, na waliposhindwa na wakaamini kwamba Mungu ni mmoja, ikawa sasa awaambia innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra, huyu Musa ndiye mkubwa wenu aliowafundisha uganga. Kisha akawaambia mutajua, akawaapia kwamba la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum ajma'in. Akawaambia nitawakata mikono yenu, nitawakata miguu na nitawasulubu nyote mulo silimu. Tarikhi asema tawaada sahara bilqatli wassalbi, aliwaahidi waganga kwamba atawaua na watasulubu. Wa taqti'i al-aidi wal arjul, na kuwakata mikono na miguu. Wattahamahum, na akawatuhumu bitaamuri maa Musa, kwamba walikutana na Musa kabla ya kufika pale ndio wakakubali wao washindwe. Maa annahu ya'lamu ilma al-yaqin, pamoja na kuwa Firaun ajua tena ilmu ya yaqini kabisa 100 kwa 100, 100% kama wanavyosema wenyewe, ya kwamba anna Musa lam ya'rifhum, Nabii Musa alikuwa hawajui hawa waganga, walam yajtami' ma'ahum min qablu, na hawajawahi kukutana wala kuonana kabisa. Nabii Musa alikuwa kwa Madiana miaka 10 iliyopita, alipokuja moja kwa moja alishukia kiwanjani katika mashindano, ndio wakaenda kuonana na akaonana na hawa waganga wa Firaun. Kwa hivyo Firaun aliwaambia innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra, huyu Musa ndiye mkubwa wenu aliowafundisha uganga. Lakini ajua yaqini, mimi nazungumza hapa kujitetea ni ujanja tu, lakini hawa jamaa hawajuani kabisa. Kwa sababu gani? Li'annahu kana muqiman fi ahli Madyan, kwa kuwa Musa alayhi salam alikuwa ni muqim katika watu wa Madyan. Fa kaifa yakunu kabiruhum alladhi allamahum as-sihra? Jamaa, haya mambo yako wazi. Vipi Musa atakuwa yeye ndiye mkubwa wao aliowafundisha hao jamaa uganga, na mtu alikuwa kwa Madyan, hawa wako Misri, walipokutana wamepata katika kiwanda cha mashindano. Lakini Firaun alizungumza haya kwa sababu kutaka kujitetea, na akiwa na hakika wale waganga yeye ndio waliowaleta pale, min anha'il biladi, katika kila kipembe cha mji, pande zote za mji wa Misri, liyubtilu da'wa Musa alayhi salam, ili waje wabatilishe da'wa ya Nabii Allah Musa alayhi salam. Walakinahu almaqhuru almaghlubu yaltamisu nafsihi al'udhra, walakinahu, lakini Firauni almaqhuru aliyoshindwa, almaghlub aliyoshindwa, yaltamisu linafsihi al'udhra, ajitafutia udhuru katika nafsi yake. Wa in kana la yughni amama alhaqi shay'a, japokuwa udhuru alonao na anaotoa hausaidii mbele ya haki kitu chochote. Amma sahara, ama hawa waganga walokubali kumwamini Mwenyezi Mungu, faqad thabatu ala al-imani, walibaki pale pale wakawa wamethubutu, wamekuwa na msimamo wa kisawasawa wa imani. Walam yubalu biwaidi Firaun wa tahdidihi, wala hawakujali vitisho vya Firaun. Firaun aliwaambia law qat'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum ajma'in, tawakata mikono, tawakata miguu, tawasulubu. Lakini hawakutishika, bali wakawa wako pale pale katika msimamo wao, na wakamwambia Firauni ya kwamba hatujali vitisho vyako sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaelezea waganga maneno ambayo kwamba walimjibu Firaun baada ya kutishiwa na Firaun. Maneno yenyewe ndio haya, Qur'ani yasema ya kwamba waganga walizungumza, qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinati walladhi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Wakamwambia Firaun, hatuwezi sisi tukakutanguliza wewe na tukaathirika na wewe, tukaacha haya ambayo kwamba yamekuja tena ambayo kwamba yako wazi kabisa, na tukamwacha Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuumba. Wewe amua, fanya utakalo, faqdi ma anta qadh. So sema utatutinda, utatukata mikono, utatusulubu, utatukata miguu, fanya, sisi tuko tayari bwana, lakini ufahamu innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, wewe hukumu zako ni hapa duniani Sheikh, kuna na akhera ya kusubiri. Inna amanna bi rabbina, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, liyaghfira lana khatayana, ili Mungu atusamehe madhambi yetu tuliyofanya. Madhambi ni mengi ambayo kwamba tumeyafanya. Kwanza ni haya ya uganga, haya madhambi matupu tukiyafanya sisi, tukidanganya watu na kuna lolote. Pili, na ndio dhambi kubwa zaidi ya kwamba tumekubali wewe Firauni ni Mungu, hiyo ndio kubwa zaidi. Lakini leo tumejua ukweli na tumefahamu haki ni ipi, tumemwamini Mwenyezi Mungu, na ili Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yale ambayo kwamba tumeyafanya. Wama akrahtana alayhi min as-sihr. Angalia hapa lugha waliotumia waganga inamaanisha kwamba huu uganga pia walikuwa wakilazimishwa na Firauni kuufanya, walikuwa hawafanyi kwa ridhaa zao. Manake wamwambia tumemwamini Mwenyezi Mungu ili atusamehe dhambi tulizozifanya na makosa, na atusamehe yale ambayo kwamba wewe umetulazimisha kufanya juu ya uganga. Wallahu khairun wa abqa. Firaun akasikia majibu ya waganga mazito kabisa. Hao jamaa vipi sasa hivi wamesilimu, nimewatishia na msimamo wao uko pale pale kwamba wao wameshamkubali Mungu ndiye Mungu, na hawajakana Musa, labda wajazwe imani kwa muda mrefu. Manake imani pia kuingia sawasawa mpaka uwe umedumu katika ile imani kwa muda, ndio ikuvaa ile imani na uwe na msimamo wa ile imani, imani yoyote ile ambayo kwamba uko nayo, na bali imani ya Mwenyezi Mungu ndio kubwa zaidi. Lakini Firaun ashangaa, sema hawa jamaa mara moja kushindwa kusujudu, hawataki tena kunisikia na wanijibu maneno ambayo kwamba ni mazito, maneno manake yataka ujasiri wa hali ya juu. Said ibn Jubair asema hawa waganga kumjibu Firaun maneno ya makali na ya ujasiri, sababu ni hii. Asema lamma sajada saharatu, waganga walipokusujudu ama waliposujudu, raau manazilahum wa kusurahum fil janna. Mwenyezi Mungu aliwaletea video pale pale katika sijda, wakawa wameona majumba yao na mashukio yao peponi. Yani waliposujudu pale Allahu Akbar, ya kwamba amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Waliposujudu tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea picha na kuonyesha nyinyi mmekubali Uislamu na mmenikubali mimi ni Mungu wenu, nyinyi mtashukia hapa. Wakaonyeshwa pepo na mashukio yao ambao kwamba watakwenda kushukia. Sasa walipotoka katika sijda na huku wameshaona ishara na watashukia wapi, wakamwambia Firaun, fanya utakalo, sisi msimamo wetu tumeshamwamini Mungu, wewe si Mungu, wewe ufanye utakalo hivyo ulivyosema, na zaidi kama kuna mengine zaidi ya kutukata miguu na mikono na kutusulubu, kama yako zaidi basi fanya. Firaun kama alivyokuwa mkorofi, nafadha Firaunu ma haddadahum bihi, akapitisha yale ambayo kwamba amewatishia nao na aliowapangia. Fasalabahum, akawasulubu. Waqataa aidiyahum, akawakata mikono yao wale waganga. Wa arjulahum, na miguu yao. Waqatalahum sharra qatlah, na akawaua kifo kibaya kabisa. Wa maa dhalika, na pamoja na hayo yote hawakubadilisha msimamo wao. Wajamaa wakamwambia, wewe ufanye utakavyo, kata mmoja baada ya mwingine, sisi tumeunga foleni tutasubiri hapa, lakini msimamo wetu Mungu ni mmoja, wewe si Mungu Firaun.
Famatu shuhadaa abrara, wakafa ni mashahidi tena ni wema, ridwanullahi alaihim ajmain. Ibn Abbas asema kanu min awwali nahari sahara, hawa jamaa asubuhi siku ile, siku ni hiyo moja tu, asubuhi walikuwa ni waganga. Fasaru min akhirihi, ilipofika jioni wakawa wao ni shuhada, wamekufa mashahidi, wamekufa huku ni watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa ahsantum wa jazakumullahu khaira.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.